Na kwingineko ni kwamba ushirikiano baina ya serikali ya Kenya na Finland unapofikia ukingoni kuhusu mradi wa kukomesha dhulma za kijinsia, wadau mbalimbali nchini wametakiwa kupiga jeki juhudi zilizoanzishwa za kukabiliana na dhulma hizo humu nchini. Akizungumza katika hafla ya kudadisi hatua walizopiga katika kukabiliana na dhulma za kijinsia katika kaunti ya Bungoma, naibu gavana wa kaunti hiyo Jennifer Mbatiany amesema licha ya mkataba wa Kenya na Finland kufikia kikomo, bado kuna masala ibuka ikiwemo mauaji ya wanawake na ulawiti ambayo yanahitaji washirika zaidi ili yakomeshwe.
We also work with a lot of stakeholders because the GBV, the fight against gender-based violence, cannot be ended by only one institution. And therefore, through the program, we've also been working with other stakeholders, and we thereby want to ensure that the collaboration with other stakeholders continue in the fight to ensure that we end the fight against gender-based violence.
In the end, we want to see the numbers to go down, but it is an indication that cases are brought forward to the duty bearers so that the survivors can get the assistance that they need and also the justice that they deserve.
Naamini statistics yeyote ambayo itakuja kuanzia saa hii kutakuwa na mabadiliko kubwa sana, maana kwa muda mrefu Bungoma tumejulikana kwa mambo mabaya, mambo ya mimba mapema, mambo ya gender based violence, kupigana, but tuna imani kupitia hii program na kazi ambayo imefanyika, hizo statistics inaenda kubadilika.